Na kuhusieni enyi ndugu zangu, na ninayusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke ya kwamba tumo ndani ya wiki ya mwisho katika mwezi wa mfungo 4 ambao ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo itazungumzia maafati lisani, maafa ya ulimi. Ulimi kwanza lazima tujue, au wengi tunafahamu, lakini vile vile inatakikana tujuzane kwamba ulimi, maafatul lisani, maafa ya ulimi, bimaana yanayosababishwa na ulimi. Ulimi ni nini? Asema ulimi ni kijinyama kidogo kilichopo katika mwili wa mwanadamu, na kinyama ambacho ni kinyama kilaini miongoni mwa vinyama vilaini vilivyomo katika mwili wa mwanadamu. Ulimi ni kiungo ambacho kinaweza kikamfanya mwanadamu akawa yu katika daraja ya juu zaidi kwa sababu ya kuutumia vizuri huo ulimi. Ulimi ni kiungo ambacho kinaweza kumfanya mwanadamu akawa yuko chini zaidi katika madaraja ya moto kwa sababu ya huo ulimi. Kwa hiyo ulimi ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu endapo atakapokitumia vizuri kama kiungo kwa kutumia vizuri, na ni kiungo hatari sana endapo atakapokitumia vibaya kama kiungo katika mwili wake. Kwa hiyo ulimi, ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tumeuelezea kwa uchache kwamba al-afatul ula, afa la kwanza, jambo la kwanza ambalo ni maafa miongoni mwa afa yanayosababishwa na ulimi, alkalami fima la yu'ni, ni maneno ambayo hayana faida kwako. Ili ni afa, basi neno hilo litakupelekea wewe katika maangamivu. I'lam, jua, anna ahsan ahwalik, kwa kwamba uzuri wa hali zako wewe, antahfadha alfadhik, ni kuyahifadhi matamko yako. Hilo ni katika miongoni mwa majambo au ni katika jambo ambalo ni zuri sana wewe utakapokuwa ni mwenye kuyahifadhi yale matamko yako, min jamii alafati, katika jumla ya maafa yote, allati dhakaraha, ambayo tutayataja, min alghibat, miongoni au katika kusengenya, wanamima na kufitini, walkadhibi na kusema urongo, walmira na ubishi, waljadal na kubishana, wa ghairiha na yasiyokuwa hayo. Hayo ni miongoni, ni dondoo au ni miongoni mwa mambo ambayo yanayosababishwa na ulimi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie katika kule kutamka kwetu, si kwamba madhali wewe umepewa ulimi basi niyo kwamba umepewa fursa ya kusema unavyotaka wewe. Haipo hivyo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Al-Qafi aya ya 18, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. Ma yalfadhu, hatamki mwanadamu tamko lolote. Ma yalfadhu min qawlin, hatamki mwanadamu tamko lolote, illa ladaihi, isipokuwa pana mbele zake, raqibun atid, mwenye kulidhibiti, au waandishi ambao watakaokuwa wao ni wenye kulizingatia hilo neno kwa kuliandika kwamba hili tamko ametamka fulani. Kwa hiyo wao wameshaliandika, kiraman katibini, watukufu waandishi. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kutamka kwetu yahakikishe au tuhakikishe ya kwamba tutamke yale ambayo yatayokuwa yana faida kwetu. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisani, ni mepesi katika ulimi, habibatani ila rahmani, ni yenye kupendeza mno kwa Mwenyezi Mungu, thakilatani fil mizani, lakini maneno haya haya mawili yana uzito zaidi katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno mawili mepesi katika ulimi, imana kwa kule kuyatamka kwake, lakini vile vile yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu, na pia licha ya hivyo yana uzito katika mizani ya Mwenyezi Mungu. Wahuwa, nayo ni kusema subhanallah bihamdi subhanallah l'azim. Maneno mawili tu hayo, Lakini maneno haya ni mazito, yanasababisha mizani kuwa nzito. Vile vile maneno haya ukiyaleta kwa idadi ya mara 100 husemehewa mtu makosa yake, hata kama ni kama povu la bahari. Kwa hiyo ina maana hata kama utakuwa na makosa madogo madogo yakiwa mengi sana, ukileta subhanallah bihamdi subhanallahi alazim mara 100, basi itakuwa wewe ni mwenye kufutiwa madhambi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie sana ulimi tupate faida. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama baada ya kupandishwa, baada ya kwenda miraji, kupanda mbinguni katika mbingu ya saba, alikuta mfano wa mtu, akamuuliza Allah kwamba je, huyu ni malaika au ni mtume? Ikatoka sauti ikusema ya kwamba huyo si malaika wala si mtume, isipokuwa ni miongoni mwa watu katika umati wako ambaye ulimi wake ulikuwa majimaji katika kumdhukuru Allah, katika kule kumtaja kwake Allah. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mtu aweza kupanda daraja akawa namna hiyo. Vile vile tumwangalie Firaun laanatullahi, mahala ambapo pamefikisha kwa daraja ambayo amekuwa amedai uungu ndani ya miaka 400 kwamba yeye ni Mungu, akasema ana rabbukumul a'la. Sasa maneno haya hakutamka kwenye sikio, sio sehemu aliyotamka, ni ulimi ndio umesema hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie sana ulimi, yafaa tuangalie sana. Walihadha, na vile vile kwa hili qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, min husni lislami lmar'i, ni katika uzuri wa Muislamu wa mtu, tarkuhu mala yani, ni kuliacha lile jambo ambalo halimuhusu. Hilo ni katika jambo zuri sana. Lakini wewe ndugu yangu, ikawa wewe wapenda kuingilia majambo ya watu, si katika tabia nzuri. Kwa hiyo tuangalie sana katika kufuatilia majambo ya watu. Wakala Abu Dharr, na amesema Abu Dharri, wakala Abu Dharri, na amesema Abu Dharri, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema kunambia mie Mtume sallallahu alayhi wasallama, ala, zinduka, ala uallimuka bikalimi, hivi wewe sikufundishi biamalin, ala uallimuka biamalin khafifi, hivi wewe sikufundishi jambo ambalo ni jepesi sana, ala badani, juu ya mwili, thaqila fil mizani, ambalo linakuwa lina uzito katika mizani ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo ni jepesi katika mwili. Hivi sikufundishi wewe amal ambayo itakayokuwa ni nyepesi katika mwili wako, lakini vivyo vivyo au vile vile jambo hilo litakuwa ni lenye nini? Mizani, uzito katika mizani. Qultu, akasema Bidharri kwamba bala ya Rasulullah, kwa nini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu usinifundishe? Qala, akasema Mtume, huwa sumtu wa husnul khuluqu, nako ni kunyamaza na kuwa na tabia nzuri, watarku mala yani, na kuacha ambalo halikuhusu. Hiyo ni katika jambo. Angalia, unatumia jasho hapo? Hautumii jasho wala hautumii nguvu yoyote, ni ibada ambayo ni nyepesi sana. Kwa hiyo kunyamaza ni jambo muhimu sana, manake hili itakuwa wewe umeuhifadhi ulimi wako na makosa ambayo yanasababishwa na ulimi. Yapo makosa takriban makosa 20 kwa hesabu. Kwa hiyo ndugu zangu, yafaa tuchunge sana ulimi wetu. Kosa la pili miongoni mwa makosa ya ulimi ni fadhilul kalam, maneno yale ya kuzidi zidi, maneno ya kuzidi. Huwa aidha madhmum, nayo vile vile ni katika mambo ambayo yenye kulaumiwa. Kwa hiyo maneno ya kuzidi zidi. Kwa hiyo utakuta mtu amekaa sehemu baraza anapiga porojo tu, mazungumzo ambayo hayana msingi wowote. Kwa hiyo maneno kama hayo sheria imetukataza kwamba tusipoteze nyakati zetu kwa kufanya nini? Kwa kusema maneno ambayo hayana maana. Waalam, najua anna alfudhul alkalam, kwa kwamba maneno yale yenye kuzidi la yanhasiru, hayadhibitiwi, bal muhimu, isipokuwa muhimu almahsuri, wenye kupatikana fi kitabin, katika kitabu taala cha Mwenyezi Mungu, la pale aliposema la ghaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri katika wingi wa ile minong'ono yao, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye ameamrisha kutoa sadaka au maarufi, au ameamrisha jambo jema, huyo itakuwa kuna wema. Mtu amekaa faragha, ikawa wao wananong'ona nong'ona, lakini katika hiyo minong'ono yao itakuwa na faida mtu kwa yule ambaye anaamrisha kutoa sadaka, au vile vile Anaamrisha kufanya nini? Kufanya mambo mema, au islahi baina nasi, au anafanya suluhu kati ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, vile vile bado jambo la pili, tutakikana tuache maneno ambayo hayatakuwa hayana maana yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchunge sana ulimi kwa sababu ulimi ni kiungo ambacho kilaini, kinaweza kikakupeleka mahala pabaya sana na kikaweza kukupeleka mahala pazuri kama wewe utakapokuwa ulimi wako umeutumia vizuri. Kwa hiyo ndimi zetu tuzitumie katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalla. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma yalfudhu min qawli illa ladayhi atidun raqib. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim. ونفعنا وإياكم بآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Sehemu ya pili katika khutba itataja japo jambo moja ili yawe japo matatu, na panapo majaliwa siku zindazo za mbeleni tutakuja kuendelea na hayo maafa yanayosababishwa na ulimi. Al-afatu thalitha, jafa au afa la tatu linalosababishwa na ulimi, alkhudhudhu fil batili, ni kuzama katika batili, kwamba huko kuzama katika batili yanapelekea ni nini? Ulimi pia unapelekea katika hilo. Miongoni mwayo kahikayati ahwali nisa, kama vile kutaja mtu hali za wanawake au hali nasi au hali za watu, wewe ikawa waelezea elezea majambo hayo. Kwa hiyo pale inakuwa ulimi ndio umepelekea, umezama katika mambo ambayo hayatakikani. Wa majalisi lkhamri, na vile vile katika vikao vya pombe hivi vinavyopelekea, kwa sababu ndani ya vikao hivyo nafikiri katika vyombo vya pombe hakutokuwa na la ilaha illallah, wala haitopatikana subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, wala haitopatikana kadhalika na kadhalika salatu ala nabii. Kwa hiyo kuna majambo yake. Kwa hiyo kwa kule kukaa kwake ndani ya hivyo vikao vya pombe, hapo inapatikana ni maafa yanayosababishwa na ulimi, kwa sababu kuna majambo hapo mtayazungumza ambayo itakuwa ndani yake hayana faida. Wa maqamat fisaki, na mahala pa ufasiki vile vile, vikao kama hivyo ambavyo vinavyopangwa njama vya katika kuharibu majambo, hivyo pia ni vikao ambavyo havitakikani. Kwa hiyo hayo yote yanakuwa ni majambo ambayo yanapelekea katika kuharikisha huo ulimi. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, a'dhamu nnasi khataya, mkubwa au wakubwa wa watu kwa makosa yauma alqiyama, siku ya kiyama, aktharuhum khudhudhu fil batili, ni wale wengi wao wa kuingia katika batili. Makosa mengi ya wanadamu yatakuwa kwa watu siku ya kiyama ni kwa kule kuingia kwao katika batili. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, na tulikuwa sisi tunaingia mahala palipokuwa pamoja na wenye kuingia, kwa sababu pale watakapokuwa watu wameingizwa motoni, ma salakakum fi sakar, watasema maneno kama hayo, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Kwa hiyo ndugu zangu, mahala kama humu ambamo tumemtaja yatakikana tumwepuke, kwa sababu ndani yake kutapelekea ulimi kuzungumza maneno ambayo hayatokuwa na natija. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo latakikana tuliache. Hiyo ni katika tropiki ya kuzungumzia maafa ya ulimi. Kawaida au tumejiwekea kwamba sehemu ya pili tuwe tunazungumzia fadhila za kuchinja yule mnyama wa mfungo tatu. Ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo vile vile tutataja hadithi moja ili nalo kutilia nguvu juu ya jambo hilo, kwamba ani nabii sallallahu alayhi wasallama, imepokewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, annahu qala, kwa kwamba huyo mtume amesema, man qarraba udhiyatahu yauma nahari linahriha karaba Allahu ta'ala ila aljanna, mwenye kujikurubisha, man karaba udhiyatahu, mwenye kukurubisha kile kichinja chake, yule mnyama yule wa kuchinja siku ile sikukuu, yauma nahari, siku ya kule kuchinja, kwamba alikuwa mbali, sasa wewe wamchukua wamkurubisha ili upate kumchinja. Yauma nahari linahriha, ili apate kumchinja, karaballahu taala ila aljanna, Mwenyezi Mungu naye anakukaribisha katika pepo. Kwa hiyo umeona fadhila zake. Mnyama ulikuwa umefunga mbali kule, kwa hiyo ukaenda ukamchukua ukamkaribisha katika ile sehemu ambayo wewe ndio umeandaa kwamba mimi nataka kumchinja hapa, basi naye Mwenyezi Mungu naye anakukaribisha au anakukurubisha katika pepo yake azza wa jalla. Faidha naharaha, anapomchinja mnyama huyo, ghafara Allahu lahu, humsamehe Mwenyezi Mungu mtu huyo, biawwal qatratin, kwa tone la kwanza, takturu min dam'iha, litakalotona katika yule mnyama wake. Kwa hiyo tumeona ya kwamba faida ambayo inayopatikana katika yule mnyama wa udhiya, ndio maana tumeweka utaratibu maalumu kuweza kuchangia kidogo kidogo, ili nasi tuweze kwamba tuwe ni wenye kufanya jambo hilo, jambo ambalo ni adhimu, jambo ambalo ni tukufu. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa wenye kuchinja katika sikukuu ya mfungo tatu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma radana bi Bakrin as-Siddiq taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi nurayn az-zaki wa Ali al-Wafi ar-radi. وارض اللهم سبتين الإمام أحمد والإمام حسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Fadhakkirtv innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir